Donald Trump anasujudu au anajipendekeza kwa Vladimir Putin, rais wa Urusi kivipi? Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii na utasikia taarifa kuhusu FBI Marekani ambapo imesema Irani ilijaribu kuingilia uchaguzi nchini Marekani. Imekuwaje? Basi karibu, na pia nakukumbusha kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza neno subscribe pekee utakuwa tayari umejiunga nasi kwa taarifa zingine kemkem za kila siku ambazo huwa tunakufahamisha. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amemshutumu mtangulizi wake katika ikulu ya White House nchini Marekani Bwana Donald Trump kwa kutostahili kwa jukumu la amiri jeshi mkuu, akidai anashuka au kama anainama chini kwa madikteta. Kwa lugha ya kisasa vijana wanasema kama anajipendekeza hivi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais Joe Biden anayeondoka madarakani alizungumza kwenye mkataba wa kitaifa huko mjini Chicago siku ya Jumatatu kuwasihi wapiga kura kuunga mkono ugombeaji wa makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa Novemba mwaka 2024, kwani yeye mwezi uliopita alishinikizwa na chama chake kuachana na mbio hizo baada ya kumpisha Kamala Harris kuchukua nafasi ya ugombea urais katika nchi hiyo ya Marekani. Joe Biden alileta hadithi juu ya Trump anayedaiwa kuita wanajeshi wa vita kuu ya kwanza ya dunia waliozikwa Ulaya wasiojiweza na walioshindwa, kumkosoa rais huyo wa zamani akisema mtu kama huyo hawezi kuongoza jeshi la Amerika, ambapo pia nakukumbusha kwamba usisahau kuwa hizi pia ni lugha za kampeni ambazo zinaendelea baina mwa Donald Trump pamoja na mgombea mwenza kutoka chama cha Democrat Kamala Harris, kama pia namna ambavyo unasikia taarifa au maneno ya Bwana Joe Biden, rais kwa sasa katika nchi ya Marekani. Biden aliongeza kuwa hakuna amri jeshi mkuu anayeweza kuwahi kujipendekeza mbele kwa dikteta jinsi Trump anavyojipendekeza kwa Putin hajawahi, na aliahidi kuwa Kamala Harris yeye hatawahi kufanya hivyo. Donald Trump alivunja sera ya mtangulizi wake wa Democratic Barack Obama kwa kugeuza uuzaji wa misaada ya kijeshi kwa Ukraini na kuchochea mvutano na Urusi juu ya nia ya NATO kuifanya Ukraini kuwa mwanachama wa jumuiya hiyo inayoongozwa na Marekani mwaka 2021, ambapo Moscow ilipendekeza upanuzi wa NATO ufunike wasiwasi wake, lakini ikaambiwa na Washington ya kwamba haiwezi kuamuru ni nani anayejiunga na shirika hilo. Mteule huyo wa Republican sasa anadai anaweza kumaliza uhasama unaoendelea kati ya Urusi na Ukraini ambao ulianza mnamo Februari mwaka 2022, na inahisiwa kuwa huenda Donald Trump anakusudia kujiinua kwa msaada wa Marekani kwa Kiev ili kulazimisha makubaliano kwa upande wake, ambapo yeye Joe Biden ameahidi kuipanua Ukraini dhidi ya Urusi kwa muda mrefu iwezekanavyo ili kuishinda. Wakati wa hotuba yake huko Chicago nchini Marekani, Biden alichukua mkopo wa kuwafanya wanachama wa Ulaya wa NATO kuungana katika kuunga mkono Ukraini, akidai ya kuwa wazungu wamekuwa wakimtazama Urusi kwa hofu tangu nyakati za Napoleon. Moja ya sera ya mgombea huyo kutoka Republican Donald Trump, yeye amedai ya kuwa kupatana na viongozi wa mataifa mengine ikiwemo wale ambao huenda wengine wakawaita madikteta ni jambo jema kwa rais, kwani hili husaidia kuleta mvutano mkali na kuzuia migogoro isiyo ya lazima. Joe Biden pia aliwaambia wajumbe wa chama hicho kuwa rais wa zamani na mgombea kwa sasa Donald Trump hana makosa kusema Marekani inadidimia kwa kiongozi wa sasa. Biden alitetea rekodi ya utawala wake ambao mpinzani wake wa Republican alishutumu kwa kugeuza Amerika kuwa taifa lililoshindwa katika mkataba wa kitaifa wa kidemokrasia huko Chicago, ambapo yeye alihudhuria hafla hiyo kuunga mkono mgombea wa makamu wa rais wa kuitwa Kamala Harris. Na pia FBI na mashirika mengine kadhaa yamesema jumuiya ya ujasusi ya nchi ya Marekani ina uhakika ya kwamba Iran ilijaribu kudukua kampeni za urais za mteule Wa Republican Bwana Donald Trump, rais wa Marekani kwa sasa Bwana Joe Biden na makamu wake wa rais wa kuitwa Kamala Harris, japo Irani yenyewe imekataa ikidai ya kwamba inaomba Marekani iweze kuipatia ushahidi juu ya tukio hilo. FBI, ofisi ya mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa na shirika la usalama wa mitandao na miundombinu walitoa taarifa ya pamoja siku ya Jumatatu ikishutumu Irani kwa majaribio ya muda mrefu ya kupingana na kudhoofisha imani katika taasisi zao za kidemokrasia. Mashirika hayo yamesema jumuiya ya ujasusi ina imani ya kwamba Wairani kupitia uhandisi wa kijamii na juhudi zingine zilitafuta upatikanaji wa watu binafsi walio na ufikiaji wa moja kwa moja wa kampeni za uraisi za vyama vyote vya kisiasa. Shughuli hizo ni pamoja na wizi na ufichuzi na kutafuta kushawishi mchakato wa uchaguzi wa Marekani. Walidai ya kuwa njia sio mpya na kwamba Irani na Urusi zote zilikuwa zimejihusisha hapo awali na shughuli kama hizo, ambapo Moscow nayo imekanusha vikali kila wakati juu ya madai ya kuingilia uchaguzi huo. Na pia taarifa hiyo ilisema ya kuwa Irani inatazama mzunguko wa sasa wa uchaguzi wa Marekani kama muhimu sana kwa swala la athari au inaweza kuwa nayo kwa maslahi yake ya usalama wa kitaifa na kuongeza mtazamo wa Teherani kujaribu kuunda matokeo. Kampeni ya mteule wa Republican Bwana Donald Trump alidai wiki iliyopita ya kwamba waigizaji wa kigeni walikuwa wameiba nyaraka kadhaa za ndani na barua pepe, ambapo jukwaa la Google pia limesema ya kuwa kitengo cha udukuzi kilichohusishwa na Irani kilihusika katika operesheni ya hadaa iliyolenga kampeni zote mbili kwa lengo la kudukua taarifa za kibinafsi na kupata ufikiaji wa akaunti. Irani imekana madai hayo ikiyataja kuwa yasiyo na uthibitisho na yasiyo na msimamo wowote. Ikiwa serikali ya Amerika inapaswa kuamini kwa dhati uhalali wa madai yake, basi inapaswa kuipatia ushahidi wa kutosha unaofaa, na ikiwa yoyote ambayo watajibu ipasavyo. Ujumbe wa Teherani kwa UN, yani Umoja wa Mataifa, ulisisitiza hivyo kuhusu taarifa ya Amerika au taarifa ya Marekani ya kwamba inajihusisha katika udukuzi wa baadhi ya taarifa za uchaguzi, hasa kutoka kwa marais ambao wanagombea kwa sasa, yani Donald Trump, Kamala Harris. Hapo awali Irani yenyewe ilikuwa imedai ya kuwa mwathirika wa mashambulio ya anuai ya kimtandao kwenye miundombinu ya nchi na kuongeza kuwa nguvu ya mtandao ya Teherani ni kujihami na ikilinganishwa na vitisho ambavyo inakabiliwa pia.